Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyotumia kauli ya fumbo kukwepa mtego wa baadhi ya watu au taasisi fulani kutaka kujipendekeza kwake. Mheshimiwa Rais alikwepa mtego huo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2022 jijini Dodoma wakati akihutubia Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ya Chama cha Mapinduzi.
Nimeona kauli mbiu ya uchaguzi wetu huu mwaka huu inayosema UWT simama na Samia kwa maendeleo ya taifa. Ningependa nifanye marekebisho kidogo. Najua hii ndio kauli mbiu mliokuja nayo UWT, lakini ingesomeka UWT simama na serikali kwa maendeleo ya taifa, kwa sababu tukisimama na serikali tunasimama na taasisi, tukisimama na Samia tunasimama na mtu. Wenzetu wanatuambia tuwe wa malengo kuliko wa watu, na katibu mkuu amesema hapa. Kwa hiyo tujielekeze zaidi kwenye malengo kuliko kwenye mtu. Nasema tusimame na serikali kwa sababu twende tukafanye maendeleo ya taifa bila kujali itikadi zetu za kisiasa. Wote kama Watanzania tunatakiwa twende tusimame na serikali tukafanye maendeleo ya kitaifa.
Ni dhahiri Mheshimiwa Rais Samia kukwepa mtego huu wa kujipendekeza kwake kunamuongezea umaarufu na kuchukuliwa kiongozi mwenye kujiamini anayeheshimu nguvu ya taasisi badala ya nguvu ya mtu mmoja. Si tu Rais Samia kukwepa mtego huu kunamuongezea umaarufu wa kiuongozi, lakini pia kunamsaidia kuwaepuka watu wanaoweza kupitia kupaka mafuta mgongo wa chupa kwa lengo la kupata nafasi za uongozi, hususan zile za uteuzi. Kwa mujibu wa Kamusi ya Kiswahili Sanifu ya mwaka 2013 toleo la tatu, inafanua neno jipendekeza kuwa ni kuwa na uhusiano wa kinafiki na mtu, kama vile kumpa sifa za uongo au kumsaidia kazi kwa lengo la kupata upendeleo fulani. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.